Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Simba inakutana na Orlando Pirates kwenye mchezo wa robo fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa mbele kwa ushindi ambao waliupata Dar es Salaam, ushindi wa bao 1-0, goli la kwake Shomari Kapombe ambalo alifunga kwa njia ya mkwaju wa penati, na hivi sasa tunavyozungumza tayari wako Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo huo. Kwa nini naamini 352 ndio mfumo ambao unaweza kuwanufaisha Simba mbele ya Orlando Pirates Jumapili? Kwangu naona ndio mfumo ambao utaipa uwiano mzuri Simba. Kwa nini? Orlando wanacheza kwenye 442, 41212 wakiwa wana mshambuliaji au washambuliaji wawili pale mbele. Naamini Simba wanahitaji mabeki watatu ili kutengeneza 3 vs 2 situation, yaani mabeki watatu dhidi ya washambuliaji wawili wa Orlando. Je, kwa nini Simba watumie mfumo huu wa mabeki watatu wakati waliutumia na kupoteza dhidi ya Berkane? Simba ilikosa uwiano mzuri katikati kwa sababu walikuwa na viungo wawili tu. Kwa nini wacheze na viungo watatu? Simba wanahitaji kufikiria namna ya kuzuia huduma ya viungo Orlando kabla ya kuwafikiria washambuliaji wao wawili wakati. Kivipi? Nyuma ya washambuliaji wawili wa Orlando Pirates huwa anacheza kiungo mshambuliaji. Huyu huwa anafanya mikimbio baada ya washambuliaji kuitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa mikimbio yao. Mkude anaweza kusimama chini na kutrack mikimbio yake. Nyuma ya kiungo wao mshambuliaji wanacheza viungo wawili, mara nyingi wanacheza kwenye half space. Hawa wanatakiwa kufanya tracking na Muzamir na Kanute kuhakikisha wanapata tabu kupeleka huduma kwa washambuliaji wao, huku Sako na Mugalu wakiwa karibu na kiungo mkabaji wao kumzuia kuanzisha mashambulizi kutokea chini kwenye mid block. Kwa nini Sako na Mugalu? Goli moja lina thamani sana kwa Simba. Wakati Mugalu atakupa uwezo wa kushinda mipira ya juu dhidi ya mabeki wa Orlando, Sako atakupa kasi kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Why Muzamir na sio Lwanga? Kwangu sehemu ambayo Lwanga anacheza kwenye kucheza ni kwa Mkude kwa sistimu hiyo. Pili, bado Lwanga hajarudi kwenye makali yake, anahitaji muda, alipata majeraha makubwa sana. Hayo ni mawazo tu ambayo Rashid Seif ameweza kuyatoa kuelekea mchezo wa Orlando Pirates dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa Jumapili. Kama ambavyo umeweza kumsikia, maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekisema? Kubwa ni kuhusiana na jicho la tatu kwenye mfumo ambao Simba wanatakiwa kucheza dhidi ya Orlando Pirates. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kutana on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.